Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee sana. Nimekutana na kijana wa Kitanzania ambaye anaishi na kondoo kama ambavyo watu wanaishi na binadamu vizuri. Sasa huyu ni kijana wa Kitanzania ambaye yeye anaishi na kondoo na wanaishi maisha ya kibinadamu. Kuna ishara ambazo wanapeana zini kondoo anajua hapa mmiliki wangu anataka 1 2 3, lakini kitu ambacho nataka ni kuelekeze cha kustajabisha kuhusiana na namna ambavyo huyu kijana anaishi na hawa kondoo. Kwanza unatakiwa ujue hawa ni kondoo ambao wanaishi ndani, wana chumba chao, yani ndani ya nyumba ambayo mmiliki anaishi, basi hawa kondoo wanaishi ndani na wana chumba chao. Lakini pia hawa ni kondoo ambao hawafungamani, yani hawaishi na jamii ya kondoo. Ni jamaa ambaye anaishi na kondoo, anazungumza nao na anawaelewa vizuri na wao wanamuelewa vizuri. Hawawezi kuenda sehemu yoyote bila huyu jamaa kuwepo. Tupo naye hapa, atajitambulisha ni nani na tutakwenda kufahamu ni namna gani alianza kuishi na hawa kondoo, lakini pia mengi ya kustajabisha tutakwenda kuyajua. Kamanda, mambo vipi?
Shwari tunaambie.
Safi, kwema.
Kwema.
Hebu jitambulishe Watanzania wakujue.
Mimi naitwa Salumu Saidi Hassani.
Sawa, umri wako?
Na miaka 27.
Miaka 27. Ndugu yangu, nimekuja hapa nimekuta na kwanza umenipokea ukiwa na kondoo. Zeni unakuja na kondoo anakufuata nyuma. Tumeona namna ambavyo unawanywesha maziwa kondoo hawa. Nataka kujua wewe na hawa kondoo mnaishi vipi?
Ndio kama hivi ulivyoona tunavyoishi nao.
Unaishi nao kama binadamu hivi?
Kama binadamu tu.
Sawa. Nataka nijue historia hawa kondoo uliwakuta vipi na mpaka unawamiliki, historia iko vipi?
Hawa walizaliwa na mama yao. Sawa, sema mama yao alikufaga. Hawa aligongwa na gari.
Mama aligongwa na gari.
Akiwa wanapelekwa kwenda kula majani. Na maana walikuwa bado wadogo tuliwaacha hapa. Pelekwa kula majani hapo. Mama mtu bahati mbaya ndio hivyo aligongwa na gari. Kwa hiyo mimi ndo nikabaki na hawa sasa. Na hawa watu wengi walikuwa wanajua watakufa. Lakini nikasema mimi naishi nao yani wao watapona kivyovyote tu. Ndio kama unavyoona hadi sasa hivi wamefikia hivi tena wanakula hadi majani sasa hivi.
Sawa. Kwa hiyo mwanzo wewe ulikuwa unafuga kondoo, huyo mama yao. Zeni akafariki akagongwa na gari wakabaki watoto. Sawa. Saizi wana umri gani hawa kondoo?
Walizaliwa mwezi wa tatu.
Sasa na miezi mingapi?
Mwezi wa tatu huu tena mwezi wa ngapi? Mwezi wa tano, si ndio? Miezi mingapi? Miwili inakuwa.
Sasa na miezi miwili.
Miwili kama na nusu hivi nahisi.
Sawa. Sasa unaweza vipi kuishi na kondoo na kwa nini umeamua kuishi nao ndani?
Nimeamua kwa sababu wenyewe washazoea, kwanza wenyewe washazoea. Tangia hapo wadogo naweka ndani hadi hapa alipo walipofikia wanajua, hata wakienda hivyo wakirudi ndani wenyewe wanapajua ndani kwao.
Si, sasa kuna kitu mimi bado kinanichanganya. Niliambiwa kwamba hawa kondoo ukienda nao malishoni, nilisikia ukisimama hawali, lakini ukikaa wanakula. Hebu tusimulie tujue.
So uongo.
Hebu tuelekeze vizuri sasa wewe.
Yaani hata nikienda nao kwenye majani hivi inabidi na mimi nikae pale kwenye majani katikati, nao ndo nakula.
Ukisimama.
Nimesimama hivi hawezi wakala kwa sababu wanajua mimi naweza kama nikawaacha hivi. Hawajiamini, wanaondoka, wananiangalia, ndio maana wananiangalia tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni kwamba hawa kondoo wamekuzoea sasa, hawataki, wanahisi pengine unaweza ukawatoroka.
Ndio.
Sawa. Ratiba yako ya siku ukiamka asubuhi ni huwa inaenda vipi na namna ambavyo unaishi na kondoo kuanzia asubuhi hadi jioni huwa inakuwaje?
Asubuhi maziwa, muda mwingine nachanganyaga na maandazi, chapati nakula.
Kondoo anakula chapati na mandazi.
Kula.
Sawa. Ilikuwaje siku ya kwanza unavyoanza kuwapa chapati labda na mandazi?
Hawa wenyewe walinigea ishara kwa sababu gani? Walishakulaga vitafunio hapa hapa, watu walijisahau, waliweka tu hivi. Watu wanakuja kutoka, watu washanda vitafunio, wanywe chai, wanakuja kustuka, mabwana washaanza kula wao yani. Ndio kumbe hao wanakula na wenyewe. Basi ikabidi tunawaachia tu. Chukua hata maandazi, chapati unawaachia, wanakula.
Walikupa ishara ya kwamba tunataka maandazi na tunataka chapati.
Ishara baada ya kula vitafunio vya watu. Tukajua hawa wana shida na vitafunio, na kuna siku hata hapo kwa jirani hapo wanauza vitafunio. Kuna siku wao walitoroka. Kumbe walipitia hivi nyuma huko. Pale kule mama ule deli lake la mandazi naye bahati mbaya kulipo karibu karibu, alafu kulikuwa hamna mtu. Hawa walibidua lile deli wakaanza kula tena maandazi ya watu pale, ikawa shoti tena mtu ambaye huja kulipa. Tulipa maandazi.
Ukajua okay, hawa sasa kondoo wanataka maandazi.
Kula wewe.
Sawa. Kondoo wako wana sifa gani?
Sifa kama
Yaani tabia yao, sifa yao, yani wapo katika mfumo gani? Tunataka utueleze kwa sababu kuishi na kondoo afu naishi nao kama binadamu ni kama kitu fulani cha kustajabisha.
sifa ndo kama hivyo unavyoona hivi. Unao tu kama hivi tunaishi nao.
Sawa. Majirani wao wanasema nini baada ya kukuona unaishi na kondoo?
Washanizoea muda mrefu. Nilikuwaga na mbuzi una mwaka mmoja nilifugaga hadi mbuzi.
Na wenyewe ulikuwa unaishi nao kama hivi?
Kama hivi.
Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuelewana na wanyama kwamba huyu mnyama saizi anataka hiki, huyu hivi na hivi, unao uwezo huo. Na kuna video moja niliona, upo na hawa kondoo zeni mnaenda mnapanda daladala na wenyewe wanapanda kwenye daladala, zeni unashuka na wenyewe wanashuka kwenye daladala. Hivi inakuweje? Hebu tueleze kiundani zaidi, inakuweje hawa kondoo wamekuwa wakikufuata sana?
Yaani wao, yani mimi wanajua mimi ndo mzazi wao, mimi ndo kila kitu. Mimi ndo baba yao, mimi ndo mama yao. Tangia hapo wadogo ina maana wao harufu yangu kwanza hadi sasa hivi wanaijua yangu harufu yangu tu.
Kondoo wanajua harufu yako.
Si wananusa wanajua.
Na inakuweje mpaka kondoo unaenda kupanda kwenye daladala naye anakufuata?
Si wananijua mtu wao ndo mimi, wengine wote hawajui, ina maana lazima wanifuate mimi tu.
Kwa hiyo wanakujua kwa sura na kwa harufu.
Kwa harufu na sura. Hata sauti kuna muda mwingine naweza labda nimewacha ndani, nikifika nje nikiongea na mtu sauti yangu ikisikika lazima wapige kelele. Wanajua nishafika yani. Wanalia unasikia kabisa wanalia.
Kwa hiyo wanajua wewe ndo mama, wewe ndo baba. Sawa. Mbali na chapati, maandazi, hawa kondoo wako unawalisha nini? Yaani hebu tupe ule menu kabisa. Pengine kondoo hawa wanakula mara ngapi kwa siku, lakini pia asubuhi, kama ni mchana, kama ni jioni, unawalisha nini tofauti tofauti?
Hao wanakula mara tatu. Alafu nimesahau hata ugali unajua wanakula.
Kondoo wanakula ugali.
Ugali wanakula.
Okay, tuanze na asubuhi. Asubuhi unawapa nini?
Asubuhi ndo kama hivyo maziwa. Sawa. Nikishapa maziwa ndo kama hivyo nimeona labda chapati mandazi. Unawekea hapo na wanakula kula hadi sukari itaondoke.
Sukari wanakula. Wanalamba au wanafanyaje?
Si tamtamu ile wanaifakamia.
Sawa. Jioni tufanye asubuhi wamekula maziwa, mchana ugali, jioni au wenyewe hawa kondoo wana kawaida ya kula mara ngapi kwa siku?
Yaani mimi nawachanganya changanya. Kama sasa unaona nimewachukulia na majani yale pale, na majani nao nakula, na maziwa hawa nimewanywesha tena sasa hivi kwa sababu asubuhi walinyonya, sasa hivi nanyonyesha. Usiku maziwa tena, hata kama kuna ugali nao umezagazagaa nawekea.
Sawa. Wazo la kuwanunulia chuchu zenu utakuwa unawanywesha maziwa, hilo wazo lilikuja vipi baada ya kuona mama wao amefariki? Hilo wazo lilikuja vipi?
Hilo lazima ili hapo kwa sababu wao unyonyaji wao hawezi, sio kama labda kama paka umemwekea hivi kwenye chombo alambe, huyu hawezi. Chuchu ile chuchu, ukishachukua chuchu mwenyewe anajua huyu. Ukimwekea tu hivi. Akishaonja anajua hii chuchu tu ananyonya.
Sawa. Ni maziwa nini ambayo unawapa? Ya ng'ombe au ya kondoo?
Ya mbuzi nakamua.
Unawapa maziwa ya mbuzi.
Kama hamna labda siku hiyo maziwa hamna kwenye mbuzi, naenda kununulia ya ng'ombe.
Sawa, naona kondoo wako wanang'ang'ania maiki, wanajua ni nini?
Anashangaa hichi kitu gani, ndio maana unamuona kama hivyo.
Sawa. Unatumia shilingi ngapi kwa siku kwa ajili ya kuwalisha wa kondoo?
Kama maziwa ikiwa hamna machinjioni kwenye mbuzi, naweza nikatumia hata 8,000 au 6,000.
Kwa siku unatumia shilingi 8,000 kuwalisha kondoo wako wawili.
8,000 au 6,000 kwa chini.
Sio kama hasara kwako pengine.
Nishakubali, acha tu iwe hivyo hata kama hasara, lakini naishi nao hivyo hivyo. Nimekubali.
Kwa hiyo wewe hawa kondoo unawapenda? Yeye unawapenda kama wanyama wako au unawapenda vipi?
Kama wanyama wangu na mimi ndo kama hivi nishazoea, sitaki kuacha. Nimekataa hadi kuuza.
Kuna watu walikuja wanataka kununua. Walitangaza dau la shilingi ngapi?
Alafu alikuwa bado bado wadogo. Kuna mtu alifika 250,000 wote wawili.
Ukagoma kuuza.
Nikakataa kabisa.
Kwa nini uligoma kuuza?
Roho yangu tumekataa.
Sababu ya kugoma.
Sababu ya kugoma mwenyewe nishawazoea hawa na wenyewe washanizoea. Kitu ujue vitu kama hivi hadi unakuja ukiuza hadi mwenyewe roho kwanza lazima ikuume. Sababu ushazoea, ushakaa nao muda.
Sawa. Hivi uwage natokea unatoroka zile unawaacha hapa hapa nyumbani?
Mie kuna muda naondoka kazini kama hapa nikimaliza hapa naweza nikaenda kazini na waacha ndani.
Unamwachia nani?
Nawafungia tu ndani kule. Kule kuna mtoto wa dadangu yupo hapa. Yeye ndio mara, yani baada ya mimi nikiwa sipo, kuna yule, kuna dadangu ndo ambao yani kama mimi sipo. Yani wanakuwa pamoja na yule mama au na yule mwanae. Lakini nikirudi ina maana wale tena wanakuwa tena hawana tena samani, lazima waje kwangu.
Lakini ikitokea wewe umewatoroka kondoo wako, umeenda kwenye mizunguko yako, huwa inatokea labda unajikuta umewamisi, bwana nimewamisi kondoo wangu, acha nirudi.
Narudigi. Narudi.
Sasa inakuwaje unawamisi kondoo?
Asi na wenyewe napenda wale wa enjoy ninavyokuwepo kama hivi, wana wenyewe kwanza wanasikia raha.
Sawa. Pengine ndugu zako na majamaa wao ni maneno gani kuhusiana na namna ambavyo wewe unaishi na kondoo?
Wao wenyewe ndio hivyo hivyo, kuna wengine nao wanatamani wawe kama hivi, wafanye kama mimi ninavyofanya. Wanatamani sana. Hadi wenyewe wananiambiaga yani. Wananiambiaga na wenyewe, bwana sisi tunatamani tuwe kama wewe vile unavyoishi kama vile. Sasa wenyewe ndio wanajifikiria, wanaona kama mbona kazi ngumu. Na mbona nyepesi tu.
Ni ishara gani ambazo ukizitoa kondoo wako anakuelewa?
Ishaanza akasema acha, anaacha.
Kondoo ukimwambia acha na acha. Ishara nyingine?
Ishara nyingine hapo mbele kuna duka hapo. Kuna muda labda unaweza kawa wamefunguliwa tu. Mimi naweza nikanipo chumbani, unaweza kawa cheza cheza na mtu. Wanaweza wakatoka wakaenda hadi dukani. Kwenye duka kama kuna mtu pale anaweza kumwagiza, "Oya, hebu nenda na kondoo huko kwao. Kuna kitu nahisi wanahitaji. Wameagizwa ila sasa ndo hawajui." Kwa mtu akija nao hivi, "Bwana kondoo wako vipi umekuja dukani kule?" Unampa mtu hela, "Bwana mimi labda nilikuwa na shida na kitu fulani." Sawa. Unampa jamaa yule anaenda dukani tena, "Bwana jamaa bwana anasema anataka kitu fulani." Kwa hiyo ndo jamaa tena inabidi aniletee tena. Wakati huo tena kondoo ashaleta majibu, hao wakaa tu wanasubiri kitu nilete kiletwe sasa.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tuseme kondoo wako huwa unawatuma dukani. Na kuna muda kweli huwa unajisikia hebu ngoja niwatume kondoo dukani, mwenye duka atakuja.
Au kama asipokuja mwenye duka anamtuma mtu. Hebu nenda na kondoo kwao.
Sawa. Sasa wewe unawaagiza vipi kondoo kwamba nendeni dukani?
Kuna ishara tu unaageaga. Toa hata hela hivi nafanya hivi. Naenda.
Kwa ukitoa hela afu ukionyesha hivyo anajua okay, this time twende dukani.
Naenda wanarudi. Yule lazima urudi na mtu.
Sawa. Nataka kujua kwa nini ili swali nilikuuliza lakini narudia tena. Kwa nini unaishi na kondoo ndani? Yaani nyumbani kwako ndani, kwa nini unaishi na kondoo ndani?
Ndani ndo kama hivi. Sasa nafikiri nitalaza nje au niwatengeneze banda nje. Maana ujue hawa hata ukisema utengeneze banda nje waeke hapo, wafungie, unawafungia nje au huwezi kuwakuta, lazima kuna watu wengi ujue wanawatamani hao. Kwa sababu hata watu wenyewe wanakuja kuwataka huwezi jua, maana kuna jamaa zangu wenyewe ndio walikuja na watu. Huwezi jua labda wamekuja wenzangu tena wako kunigeuka, labda wamechukua wameenda kuwauza. Kwa ndio maana mimi nikabidi niwe muoga, hawa nitalala nao humu ndani.
Sawa. Na ndani ni kuna mazingira gani sasa kwenye hicho chumba chao?
Ndani wenyewe na kitanda.
Kondoo wana kitanda.
Kuna kitanda chao kidogo tu.
Kwa hiyo hawa kondoo wako wanalala kwenye kitanda.
Unakuta kabisa wametulia kitandani, hata wasiwasi hawana.
Na chumba ni kikubwa ambacho Pengine
Chumba Unavyoona hichi. Yaani chumba kikubwa kabisa kama unavyoona hivi.
na hicho chumba mfano ungetaka kukipangisha ungepangisha kwa shilingi ngapi?
30,000.
Sasa huoni kama labda wanakutia hasara?
Mwenyewe nalipa hapa, hicho chumba nalipia. Ndugu zangu nawalipa.
Kwa hiyo ina maana hicho chumba nayo umekipanga.
Nimekipanga kama nimekipanga tu.
Umepanga kwa ajili ya kuwalipia kondoo sehemu ya kulala.
Wakae tu. Sababu hadi watu wanaweza kwa tusingepangisha chumba tu wakapangisha watu, unaweka wewe, unaweka kondoo tena. Nikamwambia basi mimi nitatoa hela. Ndio hivyo.
Kondoo mwapangia chumba.
Mimi kwetu lakini nimewapangia chumba.
30,000 kwa mwezi. Unataka pengine nataka kujua mwisho wa yote hawa kondoo umewafuga kama ni sehemu ya kitega uchumi, pengine kwa baadaye utakuja uuze upate fedha, au matarajio yako makubwa ni yapi?
Hawa mimi ninachotaka watengeneze familia yao wenyewe hao.
Alafu mwisho wake
Mwisho wake uko mbele tena hapo ndo inabidi kama mzigo mifugo inakuwa mingi, maana hii inavyozaliana lazima izidi kuongezeka. Huko mbele tena tutabidi tena mtu ufanye hata biashara.
kuwauza.
Ila hawa watabaki hivi hivi, hawa hata faa siwezi nikachinje, lazima nizike tu hawa. Lakini hao wengine ambao wanaozaliwa na hawa sasa, hao ndo kama biashara mimi nafanya, kama kwa wengi nauza.
Ikitokea labda huyu kondoo wako mmoja katika hawa wawili pengine amechinjwa, unaweza kula nyama yake?
Nyama yake siwezi kula.
Kwa nini?
Siwezi kula. Sitoweza.
Wameingia kwenye mapenzi kwamba unaona ni mifugo yako, ni kama wapo kwenye ni kama sehemu ya maisha yako.
Kwanza leo swala la kuchinja, wanachinjwa vipi kwanza? Labda mimi nipo wapi labda. Swala la kuchinjwa sio rahisi.
Sio rahisi.
Siwezi nikakubali. Hata amezidiwa vipi, sijui bwana tummalizia. Acha tu nitazika basi.
I see. Sawa, unataka watu wajifunze nini kulingana na kwa namna ambavyo wewe unaishi na kondoo wako? Watu wajifunze nini kutoka kwako?
Watu ndo kama hivi inabidi na wenyewe angalie. Unajua watu wengi wanapenda kufuga kama hivi. Ila sasa wanajifikiria inakuwaje kuwaje kwanza na yani unaanza nao vipi? Unajua wanajua wanajifikiria, unajua wanaona kondoo mtu bado mchanga unaanza naye vipi hadi nafikia hivi. Wanaona kama inakuwa kazi ngumu sana. Lakini mimi naona yani nyepesi sana kwa sababu mtu kwa mtu ulozoea kawaida nyepesi sana. Nyepesi sana kwa mtu ulozoea. Unafuga vizuri.
Kondoo wako wanaongea
Kuongea kweli hawaongei.
kwa ishara.
Ishara wanaelewa.
Kitu gani ambacho sio kawaida kwa mnyama pengine anaweza kawa na uwezo nacho, lakini kwa kondoo wako wana uwezo wa hicho kitu? Tuambie labda.
Uwezo kama wa
Lani, ni kitu gani ambacho sisi hatuwezi kutarajia kama hao kondoo wanaweza kukifanya, lakini wao wanakifanya, ambacho wewe unakijua?
ndo kama hivyo, na mambo mengi ajabu. Kama sasa kama hivyo kondoo hadi mtu anapanda, mtu unaenda naye huku unapanda naye kwenye gari, sijui unaenda naye wapi. Ah, unajua mimi nishaondokaga nao sana ujue. Tipu kama mbili nimeondoka nao jijini kwetu.
Ulienda nao wapi? Wapi?
Uzalamuni huko.
Kwa basi ni mwendo wa masaa mangapi?
Kwa basi inachukua kama masaa 5.
Kwa hiyo masaa 5 umekaa nao kwenye siti kondoo.
Na nalipia siti.
Kwa hiyo kondoo unawalipia siti yao kwenye basi.
Na tabia kukaga siti ya nyuma kabisa. Mfano labda tunaondoka labda hapa familia labda mtu 4 hivi au 5. Kwa tukishafika pale stendi na maana tunaongea na konda bana, siti za nyuma watu wangapi? Siti za nyuma labda watu 6 mnakaa. Watu 6 na kondoo wetu watu tupo nao sisi. Tunaua siti zile zote. Na watu tunalipia nauli kama binadamu vile vile.
Pengine kuna watu ambao wako nyuma yako wanakushika mkono kwenye kuwatunza wa kondoo, ndio maana unakuwa na pesa za kulipia mpaka siti ya kondoo.
Hamna, mimi mwenyewe tu.
Watu hawakushangai sasa kuona kama mbona huyu jamaa yetu anapoteza pesa.
Wapo wengi wananishangaa wanaona mbona kama wewe unapoteza hela nyingi tu. Naambia sawa napoteza hela lakini Hamwezi jua huko mbele itakuwaje. So mwisho wa siku tena mbele mnakuja kunishangaa na mifugo mingi, mnaanza kusahau zile hela ambazo kwa mnasema nimezipoteza.
Hawa kondoo wanaweza kuishi na kondoo wenzao wakikutana barabarani?
Hawezi.
Hawafungamani na kondoo wengine?
Yaani hawataki. Yaani hata hapa kwenye hata tuseme twende tupite kwenye kundi hapa la kondoo au mbuzi wengine. Hawa hata muda wa kusimama hawana. Yaani hawa mimi na mimi tu. Naweza nikapita katikati, wao wananifuata mimi tu hivi. Naondoka.
Sawa. Una neno gani kwa Watanzania?
Hapo nitaongea nini tu ndugu yangu? Ndo kama hivi tunaona tupo.
Kuna namna watu tunataka kushikia mkono?
Nishika mkono. Kama kuna mtu atanishika mkono sio mbaya.
Bana, sisi tunashukuru sana kwa muda wako.
Sawa.